Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 15 kuendelea. Paulo akiyabariki makanisa yake, akibariki kila kanisa sawasawa na jinsi ambavyo amepata kuhusiana nalo. Maandiko yanasema alipofika kwa kanisa la Wafilipi akawaambia, lakini na nyinyi Wafilipi, ni nyinyi tu peke yenu ambao mmepata kusimama na mimi katika njia ya kifedha peke yake. Nashukuru wengine waliniombea, nashukuru wengine walinihost, nashukuru wengine walinitia moyo, isipokuwa nyinyi wa Filipi. Ni kwa sababu yenu hizi barua ninaandika zinachapishwa kwa pesa na zinatumwa katika mataifa mengine. Na akasema kwa sababu ya hiyo, akatamka aina mbili ya baraka. Baraka ya kwanza akasema, basi na Mungu wangu akawatwalizie mahitaji yenu yote. May my God supply all your needs according to his riches in glory through Christ Jesus. Na mimi nainua mkono wangu wa kikuhani juu ya maisha ya watoto hawa katika jina la Yesu. May my faithful God of Abraham, Isaac and Jacob, and now the God of Apostle Wycliffe Jackson, may he supply, may God supply, may God supply in immeasurable amount, oh, shaken together, running over to the glory of his name. Hallelujah. Blessed be the name of Jesus. Baraka ya pili ambayo Paulo anawatamkia, anawaambia, na kwa sababu ya hiyo na mimi nawatamkia, mifuko yenu isikose kitu, hata mahali pa kuegeza kwenu kusikose kitu. Tonight I want to repeat it again. Thank you, you swept the church. Thank you, ulisaidia mama mjane, ulisaidia mtoto yatima, ulinunua chakula ukawapelekea. That is great. Hallelujah. However, only but financial giving attracts a financial blessing. Baraka ya pesa inavutiwa na kutoa kwa pesa. Utakapotoa pesa zako zimtumikie Bwana na kitu kifanyike on your financial life. Maybe your salary is fixed, but I want to repeat it again. Ifanyike itakavyofanyika na Mungu, maisha yako ya kifedha yatukuke na yapendeze kwa jina la Yesu Kristo. May God bless you, my sons. God bless you, my daughters. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Watoto wenu walindwe shuleni. Peace be with you. Watu nasikia mtoto wa mtu amepotea. Mtoto wa mteule hatapotea. Mtoto wa mwabudu hatatumika kama sadaka kwa madhabahu mabaya. Kwa jina la Yesu ninakufunika kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana kufanyie muujiza. Pokea mtoto wiki hili. Wewe ambaye hauna mtoto, pokea kazi wiki hili. Pona magonjwa wiki hili. Bwana pendezwe na maisha yako kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen and amen and amen. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you.